Pamba na kilimo ni business, kwa hiyo tuheshimu, tusipeleke siasa katika hili jambo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya. Na kwa nini tumekuwa na engagement nyingi? Msimu huu umekuwa ni msimu mgumu, lakini ni lesson kwetu wote, serikali na wanunuzi, kwamba umefika wakati upande wa wanunuzi wa pamba waache kufanya biashara ya pamba kwa mfumo wa ugaragaja, yani mfumo ule wa ujanja ujanja, kwamba sasa biashara ya pamba ni lazima ifanywe katika misingi ya kuheshimu biashara na kuwa na uwazi, ili serikali iweze kuwasaidia pale wanapohitaji kusaidiwa na wao waweze kutimiza wajibu wao, ili kumfanya mkulima aweze kubenefit na shughuli yake na jasho lake ambalo amekuwa akilitoa kila siku. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako very clear katika sekta ya kilimo, na nyinyi ndio custodian wa kusimamia sekta hii katika mikoa. Kwa hiyo tukasema kwamba lazima tukutane, kamati iweze kubrief, na ikisha brief tutakayokubaliana, maana yake ndio to do list yetu sote huko mbele tunakokwenda. Kubaliana kwamba mambo ya kukutana wakati wa kuvuna tu na kujadili jambo moja linaloitwa bei halitendei haki sekta. Pamoja na kuwa sheria iko inasema kwamba vikao vya wadau vitakuwa specific kama zilivyotajwa kwenye sheria, lakini tunafahamu sote kwamba hatuwezi kujadili uzalishaji na biashara ya pamba kwa kukutana kwenye kupanga bei tu. Ni lazima tuwe tuna mpango ambao umekamilika. Kama wizara tumetengeneza roadmap ya miaka 5 ambayo iko kwenye final stage kwa ajili ya subsector ya pamba. Hiyo ripoti ikishakamilika, ni lazima tutawaiteni nyinyi wakuu wa mikoa ili na nyinyi muweze kutoa maoni yenu final, ili baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 kuanzia 21 mpaka 25 tunakuwa na roadmap ya miaka 5 ambayo inatuguide kwenye sekta hii ya pamba, kuanzia uzalishaji shambani mpaka kwenye exit, kwa maana ya kwenda kwenye textile na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi tumeanza engagement na Wizara ya Viwanda na Biashara, tunafanya engagement na Wizara ya Fedha ili wote tuweze kuongea lugha moja ndani ya serikali, tuwe na mwelekeo unaofanana. Ni ukweli usiofichika kwamba nyinyi wakuu wa mikoa mtasimamia best practice za kilimo, mtahakikisha wakulima wamelima vizuri, wakizalisha wanapeleka wapi. Ni muhimu wote kuanzia kule chini mpaka huku sisi tulioko kwenye central government tuwe na uelewa wa pamoja na ushirikiano wa pamoja. Jingine ambalo ni muhimu sana na mimi nitumie nafasi hii kulisisitiza ni ilani imetuelekeza juu ya kustrengthen ushirika. Niwaombe sana wakuu wa mikoa, mna haki ya kuingilia vyama vya ushirika pale ambako mnaona kwamba kuna matatizo. Yaani kwa heshima kabisa mimi nimpongeze mkuu wa mkoa wa Kagera kwa hatua aliyochukua kuhusu TANICA. Niliwaambia watu wa ushirika, nimekutana nao, wanasema oh, tunaingilia wapi? Pa kuingilia pako kwingi. Kama mnaona mlango umefungwa, ingilia dirishani, toboa bati kwa ajili ya kuattain the bottom line. Ni ukweli kabisa kwamba tusipo strengthen ushirika tutakuwa bado hatujafikia malengo ambayo tunataka kuyafikia. Lakini vile vile ni sisi ndio custodian wa kunature private sector kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo lazima tuwe tuna lugha ambayo inafanana kwa pamoja. Ni wakati sasa sisi wote kwa pamoja kutengeneza mfumo ambao utakuwa imara, utakaosimamia hii sekta ndogo ya pamba ambayo ina almost mikoa 17 katika nchi yetu na inaajiri Watanzania wengi.